Ukizungumzia listi ya maproducer wakubwa ambao wamefanya mengi sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, huwezi kuacha kumtaja Master J, ushansoma, ambaye pia ndiye mmiliki wa MJ Records. Lakini pia kuna Majani, umeona, mmiliki wa Bongo Records. Enzi zile tulikuwa tukiona wasanii wengi sana ambao walipata umaarufu kupitia muziki kuanzia zile kina Juma Nature, umeona kina Professor J, umeona TMK, almost kundi zima la TMK au wasanii kutoka Temeke walipata umaarufu sana kipindi kile kupitia muziki, na kazi zilikuwa zikifanywa na producer Majani kutoka Bongo Records. Ushansoma. Sasa tunafahamu uwezo wa maproducer hao, umeona, lakini pia tukirejea rejea kwenye historia ya muziki, hususan kwa maproducer, tunaambiwa kwamba Majani elimu ya muziki pia alipata kutoka nje, umeona, na hata ukisikiliza ngoma zake unasikia kabisa saundi fulani hivi kubwa sana. Sasa Master J akifanyiwa mahojiano na moja kati ya online medias ambazo zinafanya vizuri hapa Bongo, aliulizwa pia maswali mengi ikiwemo swali la juu ya maproducer ambao wanafanya vizuri sasa hivi na ni njia gani ambazo wanapaswa wapite ili kuendelea kufanya vizuri zaidi, ambapo Master J alijibu kauli ambayo imeweza kutrend sana na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii na hata baadhi ya watu kuiwazia mara mbili mbili. Je, ni kweli ili uweze kutoboa producer au ili uweze kufanya vizuri kwa sasa hivi ni lazima uwe chawa wa msanii mkubwa? Umeona, na tunaona miongoni mwa maproducer ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi ni pamoja na S2kizzy ambaye kwa ukaribu zaidi yuko na Diamond Platnumz na kazi nyingi sana ambazo anafanya na Diamond Platnumz sasa hivi. Tunamuona pia kwenye album mpya ambayo anatarajia kutoa Diamond Platnumz mapema mwaka huu. S2kizzy ni producer ambaye amehusika kwa asilimia kubwa sana kwenye utengenezaji wa track ambazo zitapatikana humo, lakini pia amekuwa akifanya kazi na wasanii wengine wakubwa tofauti tofauti, kina Rayvanny, umeona, kina Lavalava, umeona, na wengine wengi ambao wanafanya vizuri. Je, ni kweli ili producer uweze kufanya vizuri lazima uwe chawa wa msanii mkubwa? So kama haukuweza kusikia kauli kutoka kwa Master J, chukua time yako kusikiliza hapa, alafu then nidropishie maoni yako hapo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I.
Kwa hiyo maproducer wengi sasa hivi ili wafanye vizuri inabidi wawe wanaita nini hawa? Chawa. Inabidi uwe chawa wa msanii mkubwa. Yaani hiyo ndo siri sasa hivi. Wewe nitajie wewe producer yote ambao wewe unajua wewe tusianze kutaja majina. Producer yote ambao wewe utasema Tanzania ni mkubwa, ni chawa msanii mkubwa. Na ndio maana utaona, lakini mtoe hapo kama chawa.